Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado komenti ni nyingi mno. Jamani, mimi kazi yangu ni kuwasogezea kila ambacho kinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii huko, na ninavyokuambia bado komenti ni nyingi, watu wanazidi kutiririsha. Ni baada ya MUNALOVE pamoja na Zari Boss Lady kuwa wameposti video ya pamoja kionyesha wako pamoja. So watu hapa wanashusha komenti zao kuhusiana na vishundo ambavyo hawa wadada wamebarikiwa. Nyama nyama za nyuma zile, mizigo za kutosha zile za nyuma. Wadada hawa wamebarikiwa kwelikweli, japo ndo hivyo watu wanasema ni za Uturuki na nini, lakini kiukweli nyama nyama wamejaliwa. Sasa MUNALOVE watu wanamsifia bwana, wanasema kwamba MUNALOVE zigo lake hata Zari Boss Lady akae atulie kabisa. Yani zigo la MUNALOVE hata Zari Boss Lady akae atulie, ajifunze kwa sababu huyu mdada kishundu chake si cha nchi hii. Ana kishundu cha hatari, ana kishundu cha moto, ana kishundu cha kwenda. So wanamwambia Zari kwamba wewe ni boss, lakini MUNALOVE ni boss wako, kila boss na bosiwe. Kwamba bwana kwenye nchi ya mashapo kila boss na bosi wake. Unaona bwana. So tuangalie jamani hapo video.
Hey, okay, okay, okay. Ooh, haya, haya bana. Hebana. Hey, okay, okay, okay. Ooh, haya, haya bana. Hebana.
Huyu akaja akasema kuna watu watafika mbinguni wamechoka sana, alafu wanakutana na Mungu anawauliza kwani ninyi kwani mie nilikuumba hivi au jitengeneza huko duniani? Haya, pita huko, maana ulikosoa uumbaji wangu moja kwa moja kwenye lava, yani kwenye moto manake. Kwa sababu kwamba Mungu ni fundi jamani, ona wowowo la Kichina anasema kwamba ngumu kama ugari wa kigogo. Ona kwamba unaoliwa na mrenda pamoja na maziwa mtindi. Anasema kwamba ngumu hata halitikisiki yani. Do yote wowowo la Kichina ni ngumu kama ugali wa mgogo wa kigogo. Huyu akaja akasema sema nyie wote wawili mimi nawapenda kutoka moyoni. Zari pamoja na dada MUNALOVE nawapenda mlivyo pamoja, Yesu awafunike urafiki wenu. Yakaja akasema kwamba wastafu wanapukutishwa vibaya hadi wanarudi kwenye familia zao wamechoka vibaya. Anasema wahurumieni wazee wetu jamani, MUNALOVE. Kwa hiyo MUNALOVE manake anawakomba wale wastafu wale, wale mababu wale wastafu wale ambao wanastafu kazi zao. Unakuta jamaa na milioni zake 100 na kitu. Basi MUNALOVE akishamwona mtu kama huyo anampukutisha mpaka anampukutisha tena, anahakikisha anarudi kwenye familia yake hana kila kitu. Huyu akaja akasema ndio maana Zari Boss Lady wakati mwingine anatukana tu, maana sasa kama wewe kutwa kutikisa makalio Instagram unadhani Zari Boss Lady anakuona vipi wewe? Kwa sasa kwa uzuri wake hata aje na shemeji yake mpya bado atabaki kuwa wifi yako tu kwa kina anti Princess Tiffah, kwa kina anti Princess Tiffah huko. Anasema ukoo siku zote waga awishi. Okay. Yakaja akasema kwamba anasema punda mamako shenzi. Sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema fasheni ya makalio itaishaga lini eti? Mwingine pia akaja akasema muulize kitovu kipo wapi? Kwamba MUNALOVE kitovu kiko wapi? Kwa sababu watu wanaamini kwamba watu ambao wamefanya masajari hayo siku zote kitovu waga kinahama sehemu yake, kinaharibika haribika, ni kinakuwa katika muonekano ambao sio. Huyu akaja akasema anasema Muna una makengeza Nazari nayo kwamba Nazari naye hizo renzi walizomwekea machoni zimewekwa vibaya, amekuwa na makengeza vile vile. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Zari ana upendo sana.
Tatizo watu wanamletaga unafiki. Kwa sababu kwamba mnatakaga mamakalio makubwa wakati hata kuyatumia hamjui. Mnatakiwa mkitoka Uturuki muende Uzaramuni mkajifunze kuyatumia. MUNALOVE mko wengi sana. Viuno vigumu mpaka mnaboa. Zari the Boss Lady pia. Kwamba bwana anatakaga makalio makubwa alafu hata kuyatumia hawajui. Kwa sababu kwamba unatumika kama kichekesho. Sema philosophy ni mbaya sana. Mwingine pia akaja akasema watu wa surgery na surgery zenu bwana. Kwa sababu kwamba huyo shemu wako akae mbali na wewe. Anasema kwamba ni si kwa shundu hilo aisee. Akaja akasema mchina kabinuka kweli kweli. Kwa sababu kwamba uhalisia wa mwanamke umepotea, yani miili ya kuchonga ni wazi haivutii. Kwamba uhalisia wa mwanamke umepotea. Mwingine pia akaja akasema Team Surgery wakijipongeza kwa kazi nzuri ya madokta wao, wanalaani kwa kuharibu vitovu, wanawalaani kwa kuharibu vitovu, lakini makalio yao yamekaa mahala pake. Sasa kwamba ngoja tufanye discussion kwanza na wenzangu kisha tuje ku comment. Yakaja akasema utapasuka sasa, umekuwa chinene mno. Yakaja akasema wamekutana kujadili Uturuki wanapoongezaga hayo wanaongezaga mabucha yao. Yakaja akasema kwamba ungekuwa umezaliwa nayo hayo sawa, ila ya kutengeneza wala hata ushtui dadangu. Mwingine pia akaja akasema kwamba mama tikisa mama. Anasema kwamba oh. Haya bwana, huyu ameandika kidogo matusi. Kwa sababu kwamba tukubaliane hapa kuwa Zari amekuja lakini ni kama hakuna kilichotokea. Mji upo kimya mno. Bora alivyokuja kwa Diamond Platnumz kipindi kile. Au ni watu jamani, sio mimi. Wanasema Zari kaja lakini hakuna kama vile hakuna kilichotokea. Mji umepoa, mji upo kimya. Manake mambo sio bambam kama alivyo kujaga kipindi kile. Okay, kwa Diamond Platnumz. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mpendwa nina shamba, okay, nauza. Huyo akaja akasema hivi ulisahau kufanyiwa na surgery ya uso eti? Maana sura haina ushirikiano kabisa na wowowo lako. Wowowo zuri, sura mbaya. Do, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.